Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, don't try to swipe up this video. Kabla William Ruto aweze kuingia ziara pale Mount Kenya region, mahali ambapo macho ya Wakenya inaangalia saa hii, iwapo William Ruto ataingia pale, what is going to happen? Now, kwa hii video guys, we are covering everything, kila kitu ambacho kinajaribu kufanyika hapa nchini Kenya. I always tell you guys, in this channel sitakuletea kitu kimoja, lazima nifanye combination, ili wakati ambapo unaenda kwenye comment section unajua unaenda kucomment nini. Guys, kabla kwanza tuendelee guys, kabla tuende ndani zaidi, tunataka tusome a post ya Member of Parliament from Gatanga, anaitwa Edward Muriu. Anaambia Rais William Ruto hivi: Your Excellency at William Samoei Ruto, welcome to Mountain, though you did not invite Itungatis in preparatory meeting because your court jesters and charlatans have advised you that Itungatis are your enemies. To the contrary, your honorably guests are your enemies. They mislead you to impeach Gachagua as a panacea to solve all Kenyans' problems. It turned out you lost 49% of your voting bloc and the problems are increasing by the day. Where the mountain is angry for that lie. The machines which were assembled when you launched the Mau Mau roads followed you when you left site. Your guests will not tell you that there is nothing new in the mountain to launch, but would like you to launch a transformer here and there as they and easier to mobilize in short notice. My advice, when you come, do not mention any leader in particular. In particular what? Rigathi. The pain of betrayal is still very raw and deep. Do not mention your deal with Raila and how happy you are with it. To the mountain people, they voted you removed from cabinet, parliamentary. They voted you to the people, they voted you to the man. You have discarded their leaders who supported you, removed from cabinet, parliamentary committees, and replaced them with the Raila's people. To the mountain people, it's a betrayal and its strength to the high heavens. Naona watu wangu. Akaendelea kusema kwamba do not mention SHA, affordable housing, Hustler Fund. It will attract booing as the people of the mountain takes it as a lie. Do not mention anything to do with the abduction and killing of young people. The mountain people have buried their fears, shares, and the pain and bitterness instilled deep in their hearts. Avoid the word corruption, as the mountain people have come to associate the same with their government. Unaona watu wangu? So these people, huyu jamaa anasema kitu ambacho nimekuwa nikikwambia kwamba wakati ambapo William Ruto anatua region fulani, Western part, Nyanza, akienda pale, wakati ambapo anawaambia kwamba amelaunch hii mradi uanze sasa hivi, then wakati ambapo huyu jamaa anatoka pale, hakuna kitu kinaendeleanga kufanyika pale up to now. So mambo ya Rais William Ruto kazi yake ni ku promise. So in this video, don't try to swipe up, guys. First of all, we want us to cover, we want us now to listen to Mount Kenya leaders, the way they are now terrifying William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya, kabla aingie Mountain Region. Guys, kumewaka Mbaya tena zaidi. But kabla tuendelee, ensure umelike video kama kawaida. I have been telling you that hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila ni kusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tunaenda kuchukua kulike hii video, acha Mungu aweze kuonekana na kutetee saa hii ili ukaweze kuprosper ndani ya maisha yako. Sasa hivi venye una like video, acha Mungu akutangulie. Kwa hivyo guys, wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please guys ensure mna subscribe hapo chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Without wasting time guys, William Ruto anatarajiwa kwenda pale from April. Na ni next week but one imefika. So kuna chemuka mbaya tena zaidi. Jamaa, unajua kwanza alifanya mkutano pale State House na wabunge kutoka upande wa Mount Kenya. But the truth of the matter is that hao wabunge ambao wamefanya mkutano na William Ruto ili wa mobilize watu upande wa Mount Kenya, kufikia saizi wameshindwa. Hivi tunasikia watu 1000 mara Kirinyaga, tunasikia watu 1000 Nyandarua, place atatangulia watu around 800. So expect wakati ambapo utaona watu Nyandarua, utakuja kuona watu Nyeri, utakuja kuona watu Kiambu, utakuja kuona watu Meru. Unaona guys? The same same people utakuja kuona wakitembea na Rais William Samoei Arap Ruto. Because watu wamekataa. People are now just saying that wacha akuje, wacha tuongeleshe, but chenye tulifanyia Raila Amolo Odinga ndo tutakufanyia. Because hao majamaa walivote against Raila Amolo Odinga because William Ruto convinced them. Unaona watu wangu? So I want you to pay attention kwa hii video, kisha tuendelee na mazungumzo zaidi.
Right now, kama kuna watu wanauliza dunia ipasuke waingie, ni wabunge wa Mount Kenya. Mheshimiwa Rais anaenda huko next month, early next month, I think next week, but one. Na sasa wale watu wanataka wamsaidie kwa ufanisi wake wa matembezi hayo ni hawa hawa wabunge ambao walivutia finance bill. Wale wabunge walivutia for SHA and SHIF. Wale watu walilete housing levy. Tukiwakanya tu, tukiwaambia msipitishe hiyo, msipitishe hiyo bill. Wale walipitisha wakasema afadhali wakufe na rais badala wakufe na wale waliwachagua. Ndio hao sasa, ndio hao. Hao ndio waliitwa jana na rais kuambiwa sasa mimi nakuja kwenu, kila mtu atafute watu 2,000, wale watanishabikia mimi kama rais, watanishabikia ni wanipigie makofi na mayowe na kila kitu mzuri. Sasa wabunge wanashindwa, si ni marafiki, some of them are our friends, so we are talking from point of information. Wanashindwa kama wale watu ambao tayari wamewakataa all this wrong, ndio wametumwa kwao, endeni mwambie mnitafutie watu, kila mtu at least watu 2,000. Kumechemka. Wamejaribu kuongea na mabrokers wa mtaa, the whole county kama ya Murang'a, hawajafikisha hata watu 200, hawajafikisha. The whole Mount Kenya region wale so far wamepatikana ni watu 800, 800 only. Watu wanapewa pesa, wameahidiwa pesa, mpaka saa hizi ni kama nasikia wataanza kwenda kwa boma kwa boma, wanakuletea shopping, Sijui na shilingi sijui 2,000 ama ngapi, ndio ukubali mwenye nchi siku ile atakuja, utokee tuko barabara uinue mkono. Ni kubaya, na wameifanya hivyo juzi. Angeifanya kabla hata watoe akina Ndindi Nyoro kwa viti. Sasa amewatoa, ndio anataka kuja. Angekuja kwanza ndio awatoe. Sasa hasira ile iko upande huu wa Central ni hasira ingine ambayo sijui rais atafanya nini, lakini itabidi tu because nasikia sasa, inasikia vile watafanya sasa ni kutafuta watu hao kama 1,000, maanake hawawezi pata 2,000. Watakuwa na hama na wao, unaambiwa leo tunaenda Githunguri. Githunguri wanashabikia. Na tungetaka nyinyi watu wa media, so both social media na in our stations, muende huko, try to capture. Utaona wale watu uliona Meru ndio utaona Nyandarua. Siku ile utafuatilia, utaambiwa hao ni polisi, lazima wafuate rais, wa ni kikosi ya rais ya polisi. Na hao ndio utaona wale watu watakuwa Githunguri ama Rari hapa, ndio wale watu utapata Mukurweini, Nyeri. Because hakuna watu huku, hakuna watu, hakuna. So nitabidi maisha mangumu haya yenyewe. Kuwa rais si kitu rahisi, because unataka kuvisit your area, lakini hiyo area unataka kwenda watu hawataki uende, na ukienda, na nilisema hapa nikawaambia akienda aende na pesa za kutosha za miradi ya maendeleo ile atawekelea, ndio watu wasimzomee, because watu wako tayari kumkaribisha, bora kuna tangible evidence kwamba kuna kitu amefanya. If I were the president, I would have done those projects first, nizikamilishe zote kwanza, alafu sasa niende. Lakini kwenda kuambia watu wa Central, na nilisema pia, niliambia rais hapa, Central kuna tofauti ya Central, Nyanza na Western. Nyanza na Northeastern. Northeastern ilikuwa tu ni kuita Duale, sijui na nani hapo na Kenan, watu watatu wanne, anakuja kwenu, hakuna kitu ingine, wanatii au wanatii, wanaambiwa pana rais anakuja, hivyo tu. It is as simple as that. Unaenda na umsema huyu rais mzuri. Central ni tofauti. Wezi ni mikakati ipangwe, budget itafutwe, pesa cash, fruit cash itafutwe, zote wakutane kwa uwanja na hawa watu mkipewa pesa na si 200. Niliona Tom Ojienda huko Kisumu akipeana 200 mbili. Huku ni huku hiyo itachukuliwa. Watafute pesa za kutosha ndio waweze kuingia hii mlima. Ule aliwaambia mterezeshe mlima, mlima ambao mlikuwa mmepanda. Mlipanda mlima vizuri sana in a very easy way. Vile mlifanya ndio ikatereza. Hapo ndio hatuelewi ni nini. Nyinyi ndio mnaelewa na ndio mtajua vile mtafanya ndio muweze kupanda hiyo mlima. Lakini for now, honestly sioni. Hiyo nitakuwa tu pia ya kwenda kuambia watu hata hapa mimi niko hapa, I'm still the president of this area, na kwa hivyo ni sawa, niko hapa. Hakuna kitu ingine, because mlima nafikiri hata ukiwafanyia nini saa hii, hata wapatie kazi kila mtu umfanye waziri, sioni vile utawafanya wapinduke. Hata ukichukua huyo Gachagua saa hii, mwambie Gachagua na kurudisha DP na kurudisha, watu wa mlima watasikia. That is how bad this decisions is.
Hapa kwa mlima. So na kwa sababu nyinyi ndio mlifanya, Kimani Ichung'wah alisaidia kubomoa. Saa hizi hata yeye mwenyewe anashindwa atakuwa wapi. Na rais, probably what I can advise you, don't give our my MPs nafasi ya kuongea. You rather tafuta watu wengine na huko. Unless mjue hawa watu wanalipwa ni watu very critical kiasi kwamba the royalty is there and it's there to stay. Hivyo tu. Ukichukua tu hivi hivi utashangaa. So ni uchukue kuna watu hataongea huko, I'm sure. Kama Kimani Ichung'wah hawezi ongea huko. So mjaribu sana wengine wachane tu, wasamehe tu, wakae nyumbani. Hakuna mahali Kimani Ichung'wah atakubaliwa kusimama kwa podium aongeleshe anybody. Hakuna. So nyinyi ndio mtajua vile mtajipanga. Serikali ni yenu. Nyinyi wenyewe ndio mlifanya hiyo finance bill, mlifanya impeachment. So lazima mtavuna ile kitu ambacho mlipanda. Na hilo kitu mtavuna ni ndio mnakuja nayo next kuanzia first. Mkutano inafanywa, nasikia mtaenda mpaka Sagana State Lodge. Hawa wananchi, hata mama mboga huyo mtakutana naye kwa njia. Itabidi mpatie a very hard sum money ndio akubali hata kuja kwa mkutano. Yes. So ni jueni vile mtajipanga. Uwanja ni wenu. Thanks.
Wakati His Excellency William Samoei Ruto atakuja hapa kwetu, shida zetu zote atatatua. Maneno ya barabara zile zimekwama, ametuhakikishia ako na pesa na zote atakwamua.
It is important that he comes and explains to us where we went wrong or what or how we wronged him, until he had to ask one of our sons, who is the one who had mobilized us to vote for him, Honorable Rigathi Gachagua, where he was impeached as the Deputy President of the Republic of Kenya.
Asikuja hapa kutuambia tumetenga, sijui tumefanya nini. Hapa tuko na shida ya majani chai, tuko na shida ya kahawa, tuko na shida ya wakulima. Akuje atuonyeshe vile ameanza.
Ukiangalia barabara zile za Mau Mau zilikwama. Sasa tungetaka president akikuja hapa akuje aone shida ni nini.
Every day we see the contractor carrying one piece of equipment after another, and we do not know what is going on. Some of our projects around water, around irrigation, Level 4 hospital in Tetu, all those projects we are still waiting. So to the president, we just, as the people of this region, we are just pleading for our fair share of development. We did our bit. Now we are requesting you to also do your bit.
Unaona guys? So expect kutakuwa na chaos pale. Kutakuwa na drama pale. Mountain kutakuwa na mambo mengi pale. Because hao watu wenyewe wamekuwa wakituambia kwamba ile drama ambayo ilikuwa Isiolo, William Ruto, I expect more than that. Because atakuwa juu ya gari, atakuwa anazungumza na atakuwa anamwambia Ruto must go. Unaona watu wangu, Ruto must go. Na wamesema ya kwamba usifike pale ukaanza kutajataja Rigathi Gachagua, itakuwa big problem. Unaona guys, William Ruto hakuna region ameenda na akakosa kutaja Rigathi Gachagua. Nyanza, Western, Nairobi. Ujue pale akitaja Rigathi Gachagua ataona kivumbi. Na ameambiwa pia asijaribu kupeana nafasi watu kama kina Kimani Ichung'wah. Wale betrayers wote ndio ataheshimiwa kama rais azungumze. Because lazima ataheshimiwa. Lakini guys, inasemekana kwamba don't even try kupeana watu kama kina Kimani Ichung'wah. Kama huyu nani? Huyu member of parliament wa Nyeri Town. Usimpatie nafasi ya kuzungumza. Ataonyeshwa kivumbi mbele ya rais. Hiyo ndio message inaendea William Ruto. Hawa mabetrayers wote ambao walimpeach Rigathi Gachagua wasijaribu kuzungumza juu ya gari wakiwa pale. Na mambo yamechemka watu wangu. So I don't know wewe, where are you watching me from?
Kama uko Mount Kenya, niambie tu wewe umejipanga kivipi? Kama wewe ni uko upande wa Mount Kenya, Rais William Ruto anakuja next month, just next week atakuwa pale Mountain. So wewe umejipanga vipi? Utakuwa pale? Unajua guys, tulikuwa tunaambiwa pia kuna watu wengine walikuwa wanalalamika kwamba William Ruto anaenda ziara wakati ambapo watu wengi wameenda kazi. So utakuja kuona kwamba anatafuta wale watu ambao hawana kazi ndio wanakuja kupewa 200 200 ili wahudhurie hiyo mkutano, na watu wengi watakuwa wako kazini. Unaona watu wangu? So mambo yamechemka tena zaidi. Utakuwa unaniambia kwenye comment section, wewe ukiwa Mount Kenya, wewe ni youth, wewe ni mama mboga, wewe ni boda boda, wewe ni nani yeyote kutoka upande wa Mount Kenya, uniambie kwenye comment section, what are your plans wakati ambapo Rais William Ruto anakuja pale, umejipangaje? Are you ready to receive the President of the Republic of Kenya ama vipi? Because we believed that ni nyinyi mlimpatia 85% ya kura. Unaona watu wangu? So ndo huyu akapiga U-turn, mumeanza kumuita betrayer because aliingia tu vizuri na Rigathi Gachagua ndo huyu akaanza kuonyesha kwamba yeye ni chui hakuwa kondoo. Unaona watu wangu? So utakuwa unaniambia kwenye comment section. Kwa hivyo guys, allow me to end from there. I'm Raipenda Evans. Kwa tuna siku njema hadi wakati mwingine. Bye bye.